Wa ashhadu annahu tarakana ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Ayuha alikhwa alkiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya rehma kipenzi cha umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa niaba ya taasisi ya Al-Hikma Foundation ikiongozwa na rais wa taasisi hiyo Sharifu Abdul Qadir Muhammad Al-Ahdal na mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Sheikh Nuruddin Kishki Al-Maruf, kwa niaba yao kwanza nipongeze taasisi ya Ansari Sunna Tanzania katika mji wa Tanga, ambao wamechukua jukumu kubwa la kupokea ugeni kutoka pahala mbali mbali katika nchi ambazo zinazotuzunguka. Ugeni huu si mdogo, ni mgeni ukubwa kabisa. Sisi kama taasisi ya Al-Hikma tuna uzoefu sana na mambo haya, kwa sababu sisi ni waandazi wa mashindano makubwa ya Qur'an. Tunapokea wageni kutoka mataifa mbalimbali, na wakati huo hawawezi wakakuona watoto wako nyumbani wala mkeo hakuoni nyumbani mpaka utakapohakikisha kwamba wageni wamefika salama, wamelala salama, wamepata chakula na wameondoka wamerudi majumbani kwao salama, na wewe sasa ndio unabaki salama. Kwa hiyo kazi hii ukiiona kwa macho ya juu juu unaweza ukaiona kwamba ni kazi nyepesi, lakini ni kazi nzito. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kubeba umuhimu huu kwa niaba ya taasisi zote za kisuna hapa Tanzania. Lakini vile vile tuwashukuru wageni ambao wametoka pahala mbalimbali kwa tabu walizozipata. Lakini tabu, ikiwa mtu ana lengo zuri, huwa si tabu tena. Ingekuwa kila tabu inaepukwa, basi hapa duniani kusingekuwa na mafanikio. Kwa sababu ili mtu avune mazao lazima apate tabu ya kulima. Sasa kinachomfanya ile tabu aivumilie ni yale matokeo ya mazao. Kwa hiyo kulima kule kunakuwa si tabu tena, kwa sababu kuna jambo ambalo yeye analitarajia. Kwa hiyo tuwapongeze kwa masafa marefu ambao wameyakata mpaka kufika katika mji wa Tanga na kuweza kufika katika kongamoyo hili, misi hili kongamano, kongamoyo. Kwa sababu hapa watu wamekuja kupata chakula cha roho. Haya maneno yanaenda kukonga moyo, kuutengeneza moyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atulipe sote kwa subira, na Allah tabaraka wa taala athibitishe hayo malipo. Ndugu zangu, baada ya kuyasema hayo, niingie kwenye mada sasa ambayo imenisimamisha hapa. Na mada yenyewe inasema vigezo vya kujitibu kutumia kitabu na sunna. Kwa sababu sisi ni ahlu sunna wal jamaa. Kwa hiyo lazima tujikite hata kwenye matibabu kupitia kitabu na sunna. Sasa kawaida ya maisha lazima mtu aumwe, ndio utaratibu wa maisha na ndivyo alivyopanga yeye aliyetuumba.
Kwa hiyo tutaumwa tu, ataumwa mtoto, ataumwa mtu mzima, ataumwa kijana. Maradhi yapo, lakini shida ni namna utakavyoshughulika na hayo maradhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, tadawu ya ibadallah fa inna Allaha lam yunzil daa illa nazala lahu shifa, au kama kala sallallahu alaihi wasallam. Kibali hicho kinatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba enyi waja wa Mwenyezi Mungu, jitibuni, hakika Allah tabaraka wa taala hakushusha maradhi isipokuwa maradhi hayo ameyashushia dawa. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Dawa hiyo ataijua atakayepita njia za kutaka kuijua, na hawezi kuijua mtu ambaye hakupita njia za kutaka kuijua dawa. Na hapa ndipo tunapopata matatizo mengi sana. Hapa ndipo watu wanaenda kwenye ushirikina katika kutatua matatizo yao. Na hatusemi ni washirikina, kwa sababu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa lazima tufate kaida na usuli waliotuwekea aimmatul kiram. Kaida inasema laisa kullu man waka fi shirki waka shirka alayhi, wa laisa kullu man waka fil bid'ati waka'atil bid'atu alayhi. Hii ni kaida. Wanasema wanazuoni, si kila aliangukia kwenye ushirikina kisha kuwa mshirikina automatically, la. Na si kila aliangukia katika bid'a automatically kisha kuwa mubtadia, la. Lazima sharti zifuate, wantifau almawani, sharti zitimie na kuwe hakuna vikwazo. Huyu sasa mtu tutamwita mshirikina. Naweza nikatoa mifano miwili mitatu ya kutujulisha hilo. Muadh ibn Jabal alipotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda kwa watu maaskofu, watu wao hawazungumzi na yule askofu, kwanza wanasujudu. Alivyorudi Muadhi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla hajamfikishia ripoti za nini alichotumwa, Muadhi aliporomoka chini akamsujudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadha kufur, kumsujudia binadamu au malaika au jini au wali ni kufuru. Walakin kafarahu nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume alimkufurisha Muadhi, akamwambia kuanzia leo toa shahada tena upya. La, hakumkufurisha. Wafuasi wa Nabii Isa alayhi salam walipomwambia Nabii Isa, hal yastati'u rabbuk an yunazzila alaina maidatan minas sama, qala taqullah. Wanamwambia huyo Mola wako anao uwezo wa kutushushia si chakula kutoka mbinguni. Hadha kufuru. Yani man yashuku anna Allaha la yastati' an yanzila minas sama maidatan minas sama, hadha kufuru. Mtu yoyote atakayekuwa na shaka kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kushusha chakula kutoka mbinguni, hadha kufuru. Lakini Nabiullahi Isa hakuwakufurisha. Vile vile hata wafuasi wa Nabiullahi Musa alayhi salam walipomwambia ij'al lana ilahan kama lahum aliha, walipomwambia tufanyie na sisi Mungu kama vile tunavyoona wenzetu pale wana Mungu, maana ni kutafutieni Mungu mwingine asiyekuwa yule. Kwa hiyo dalili zote hizi zinatuonyesha kwamba si kila aliangukia kwenye shirki basi shirki itakuwa imemwangukia yeye, lakini mpaka zitazamwe sharti zitimie na vigezo vya kumuondoa huko viwe hakuna. Sasa hapa tutamwita huyu mtu ameingia kwenye ushirikina. Sasa tadawu ya ibadallah, tumieni dawa enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Kabla hatujaenda katika kufasiri, kwanza tuangalie msimamo na mauqif ya aimmatul kibar al-arba min Abi Hanifa wa Malik wa Shafi'i wa Ahmad ibn Hanbal, mauqifuhum fi tadawi. Tuangalie mwongozo wa maimamu wetu wanne, mwongozo wao na msimamo wao ni upi katika kutumia dawa, kwa sababu hawa ndio tuliowakubali sisi Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba hawa ndio viongozi wetu. Abu Hanifa anatusimulia Ibn Hajar Al-Asqalani katika Sharh al-Muslim, anasema ikhtalafa al-ulama fi tadawi, wanazuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa wamehtilafiana juu ya msimamo wa mtu anaumwa alafu ajitibu. Abu Hanifa anasema ni wajibu kujitibu. Mtu yoyote anayeumwa analazimika kutibiwa na kujitibu, ni lazima. Imam Malik yastawi indahu atarku wal fi'l. Imam Malik yeye kwake ni sawa, mtu akijitibu sawa, akiacha kujitibu sawa. Yeye kwake mambo yote mawili ni sawa tu. Imamu na Shafi'i, Imam Shafi anasema atarku afdal. Imam Shafi anasema kuacha kujitibu ni bora kuliko kujitibu. Na Imamu Ahmad anasema huwa mubahun, kujitibu ni kitu kilichoruhusiwa. Sasa hadha huwa almawqifu al-aimma, mawqifu ya aima wote wanne katika Ahlus Sunna wal Jamaa katika kujitibu, maukifu yao ni hiyo. Sasa ndugu zangu, tunajitibu kwa kitabu na sunna, na kwa bahati mbaya leo watabibu wa kitabu na sunna wamekuwa wengi wengi. Tunawaona wanaenda Burundi, wanatoka hapa Tanzania wanaenda Burundi, wanaenda Uganda, wanaenda Kongo, wanaenda mpaka Kenya wanaenda. Sasa haya matibabu yamekuwa hayana udhibiti, imekuwa ni matatizo sasa. Lakini kujitibu kwa kitabu na sunna kisheria kunaitwa arruqya ash-shar'iyya, na ruqya ash-shar'iyya imepatikana aya yake katika surati Al-Qiyama, pale Mwenyezi Mungu aliposema waqila man raq. Wanazuoni wamefasiri waqila man raq. Ibn Kathir anasema wanazuoni wanasema waqila man raq ay man yurqihi wa yashfihi, nani atamsomea ruqya huyu ambaye tayari yuko katika sakarati mauti ili aweze kumtoa katika hiyo hali. Au Ibn Hajar, Ibn Kathir anasema au kalamul malaika yakulu ba'dhum li ba'dhin man yarqi bi ruhihi amalaikatul adhab au malaikatur rahma, nani atachukua roho yake huyu mtu, ni malaika wema au malaika wa adhabu? Ibn Kathir akasema waqila man raq huwa min kalami almalaika, hayo ni maneno ya malaika. Lakini Muhammad al-Amin al-Shankiti katika tafsiri yake ya Adwaul Bayan Na mtakuja kuona tafsiri ya Ibn Kathir inachukua maneno mengi kutoka kwa tafsiri ya Tabari. Al-Amin Shankiti anasema waqila man raq, kaleta tafsiri zote mbili kwamba atafutwe tabibu atakayemsomea huyu mtu, lakini vile vile imesemwa ni kwamba malaika wanaulizana kwamba huyu mtu atabebwa roho yake na malaika gani. Lakini Al-Amin al-Shankiti anasema dhahiri ya kamala ya maneno haya yanaonyesha kwamba ni watu waliokuwa pembezoni mwa mgonjwa ndio wanaelezana kwamba nani atamsomea ruqya mtu huyu, kwa sababu anasema huyu mtu laisa fi makani taraddudin, hayuko katika pahala ambapo malaika wanazozana nani atachukua roho yake. Lakini anasema siyakul kalam, mwendelezo wa aya zinavyokuja zinaonyesha wazi kwamba maneno haya wanaozungumza ni wale wauguzaji wa yule mgonjwa, kwa sababu anasema wadhanna annahu alfiraq, akawa na yakini mgonjwa kwamba yeye ameondoka. Kwa hiyo maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba tumtafute raki hatomfaa raki katika wakati huu. Fala saddaka wala salla walakin kadhaba watawalla. Kwa hiyo Al-Amin Shankiti anasema makanu taraddudi kana fi rajulin katala mia, ilikuwa ni kwa yule mtu ambaye aliua watu 100, akatoka kwenda kwenye ardhi ya toba. Wakati roho imetoka, malaika sasa pale walikuwa na taraddudi, hao anasema wetu na hao anasema huyu wetu, lakini hapa hakuna pahala pa taraddudi. Kwa hiyo tafsiri ni nyingi, lakini hatuna haja ya kwenda huko. Kwa hiyo tutajitibu kupitia kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa ruqya ina sharti ambazo wameziweka wanazuoni, na anazungumza hizi sharti Imamu Ibn Hajar al-Asqalani anasema lahu thalathatu shurut, ruqya ina sharti tatu. Ya kwanza, an yakuna bikitabillah wa asmaihi wa sifatihi. Kwanza ruqya iwe ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na sifa za Mwenyezi Mungu na majina ya Mwenyezi Mungu. Pili, an yakuna bilughati al-arabiyya au bima yu'rafu bihi min ghairihi. Sharti la pili, ruqya iwe kwa lugha ya Kiarabu au iwe katika lugha ambayo inayofahamika. Kama si lugha ya Kiarabu, lakini maneno yatakayokuwa yanazungumzwa yawe ni maneno mtu anayafahamu. Mnajua kinachokimbiwa hapa? Lugha ya Kiarabu ni lugha inayofahamika. Wa ghairihi inaweza kuwa sio lugha ya Kiarabu, inaweza kuwa Kiswahili, inaweza kuwa Kiganda, inaweza kuwa Kiburundi, sawa. Lakini hayo maneno yanayozungumzwa katika ruqya yawe ni maneno ambayo yanafahamika, kwa sababu yasipofahamika ni madhannatu lishirki. Tunadhania maneno hayo ambayo hatujui tafsiri wala hatujui maana yake ni madhannatu lishirki. Hata watu wa ruqya wamekataa kumfanyia ruqya mtu kwa kusema alif lam mim, mazali tafsiri yake hatujui, manauha, wamezuia. Sasa ukimsikia mtu kwa mwenye matibabu anazungumza lugha ambayo haijulikani, ujue hayo sio matibabu ya kisheria. Tawile tawile. Mtu anazungumza lugha za kijini. Na leo tumewaona kuna watu wanasema wanaweza wakazungumza majini, wanaweza wakatuma majini, wanaweza waka... Jamani, haya matibabu kama mtu hayafahamu Nyinyi mnaweza kuwa mnamuona huyu mtu anazungumza kama yuko mtu kamili, kumbe ana jini lishamfaa yeye mwenyewe hana habari. Si tunaelewana? Nyinyi mnaweza mkaona huyu mtu yuko sawa sawa, lakini huyu mtu talabasahu ljini wa huwa la yaarif, jini limemvaa na anaropoka wala hajui anazungumza kitu gani. Sasa huyu badala ya kuwatibu watu yeye anatakiwa atibiwe. Badala ya kuwatibu watu yeye ni mimbabi aula an yurqa alaihi, watu wamsomee ruqya, yule shetani afanye nini? Aondoke. Shehe wangu Shehe Bahero hapa simuoni. Bahero ana video yake moja, unajua mambo haya kule kwao ndio yamekithiri. Ana video moja alikuwa anawaradi watu waliokwenda kuzika, wakasema yule maiti katoka mwenyewe, kajishusha mwenyewe kaburini, kajifukia mwenyewe. Ana neno mimi nalipenda sana shekhe, anasema msitake kutunenesha, yani msitake msitulazimishe kuzungumza. Sasa mambo yote haya, chukua Majmuu al-Fatawa ya Ibn Taymiyyah mjeledi wa 11 kuanzia ukurasa wa 350 kwenda mbele, soma hizi habari utazikuta, kwa sababu katika mashehe waliopata majaribio makubwa na majini ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Mpaka alikuwa anajua maandishi yao, anajua vituko vya mashetani na majini. Sasa yeye ndo anakueleza haya wanaoyaona hao wenzetu hao. Anaeleza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, anasema ni kweli mtu anaweza akamuona marehemu wake kweli kaja, lakini yule anakuwa sio marehemu, yule ni jini kajipiga picha ya yule marehemu. Anakuja, mnaongea, mnasalimiana. Na anasema Sheikhul Islam, utasikia wengine wanabebwa na wale majini, utasikia mtu kapaa amekwenda Maka na karudi. Anasema hivyo vitu vipo kwa sababu uwe uwezo majini wanao. Sasa haya ni matatizo tuliyokuwa nayo katika masala ya matibabu. Tulikuwa na sharti la pili kwamba iwe lugha ya Kiarabu au kwa maneno ambayo yanayofahamika. Tatu, an la ya'takida anna ruqya bidhatihi yuathir bal bidhati llah, asiitakidi yule ambaye anajitibu kwa kutumia ruqya kwamba ruqya peke yake ndio inaathiri na kuleta manufaa, isipokuwa aitakidi kwamba dhati ya Allah tabaraka wa taala ndio inaweza kuleta mabadiliko na kukupa afya. Hizo ni sharti tatu. Lakini Qur'ani tukufu, Qur'ani tulionayo ni kitabu tib la, na hata wanazuoni waliopita ukiangalia milango yao inazungumzia masuala ya tiba, hawazungumzii kwamba babu tibu nabii, la, wanasema babu tib, wanaishia hapo, kwa sababu sio wadhifa wa Qur'ani tiba, wala sio wadhifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallama kuwa tiba, sio wadhifa wao. Lakini kutokuwa wadhifa sio maana Qur'ani haizungumzii tiba, wala sio kwamba sunna hazizungumzii tiba, lakini sio kazi maalum ya Mtume na kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Du, hii kiboko hii. Dakika 5 niko kwenye mukadima tu hapa. Bali kitabu cha Allah tabaraka wa taala amekoti aya nyingi. Allah huwa lilladhina amanu Huda wa shifa wa yashfi sudura qaumi mu'minin. Kitabu cha Allah ni tiba, ni tiba ya maradhi yaliyoko vifuani, kwa sababu vifua vina maradhi na miili yetu ina maradhi. Qur'ani imerakizi sana katika kutibu maradhi ya moyo, kwa sababu mtu akiumwa moyo na maradhi ya ashubha wa shahawat, huu moyo umekufa. Sasa maradhi ya moyo ni makubwa kuliko maradhi ya mwili. Kama vile mtu ambaye amejikita na mwiba mguuni na mwiba mwingine umejikita jichoni, hawezi kushughulika kwanza na wa mguu, anashughulika kwanza na wa jicho, kwa sababu jicho ni muhimu kuliko nini? Kuliko mguu. Sasa Qur'ani haitwi kitabu tib, na ndio maana hata Allah tabaraka wa taala anapozungumzia matibabu katika Qur'ani hazungumzii neno tiba, anazungumzia neno shifa, kwa sababu shifa na tibu ni vitu viwili tofauti. Tiba inaweza ikakutibu na ikakuachia madhara mengine. Shifa inakutibu ulilonalo na usilolijua. Na sheria ikutumia neno tib kwa sababu neno tib kwa Waarabu lilikuwa na maana mbili, maana moja mbaya, maana moja nzuri. Tibu kwa Kiarabu maana yake uchawi vile vile. Aliporogwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja Jibrilu na malaika mwingine, kauliza man tababahu, hakuuliza man sahirahu, kasema man tababahu, nani kamroga? Sasa ili kuiacha Qur'ani na maana safi, haikutumia neno tibu kabisa. Hauwezi kukuta kwenye Qur'ani kuna kitu kinaita tibu. Na haya maneno ya kusema tibu nabi yamekuja sasa hivi, hakuna kwenye vitabu vya ulama ambao wanazungumzia tiba ukasikia wameandika babu tibu nabi. Babu tib bas. Huwezi kusema tibu nabi kwa sababu huu sio wadhifa wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa ndugu zangu, habari ya matibabu ni habari pana, na ndio habari ambayo inawapeleka wengi katika ushirikina, wawe wanajua au hawajui. Alizungumza shehe wangu hapa jana kwamba kuna watu wanauziwa mchanga, na vile vile kuna watu wanauza maji. Kuna watu wanaandaa viwanja kama hivi, wanauzia watu maji, wanauzia watu mafuta ya miski, wanauzia watu hivi na hivi. Haviruhusiwi kabisa, kwa sababu sio sharti za tiba. Mtu kutafuta dunia kwenye matibabu hayawi matibabu tena. Huyu anatafuta dunia yake tu, na ni mbaya sana. Njaa ikihama kichwani, tumboni ikahamia kichwani, mtu atafanya lolote lile analoona anaweza kufanya. Nirudi katika maneno ya shehe wangu Shehe Hamza, alizungumzia hapa masuala ya hospitali. Hawa kina mama leo tunaona wamevaa majilbabu na nikabu na wapi, wamevaa mbele yetu, lakini wakifika hospitali wanavua. Sasa kama hatukufanya juhudi za kutengeneza hospitali zetu ambazo zitawastiri hawa kina mama, tutakuwa bado hatujawatendea haki. Si mke wangu mimi wala wako, hakuna aliyesalimika. Kwa hiyo ili tupate stara na mambo yetu yakae vizuri na kuwaepusha watu kwenda kwenye tiba zisizokuwa zenyewe, basi tuhakikishe tumeandaa Mazingira. Na wanasema wanazuoni, wa min hajri alqur'ani tarkun tadawim bihi, ni katika kuihama Qur'ani ni kuacha kuitumia katika kujitibu, tukiamini kwamba mitishamba na vidonge vinaweza vikamtibu mtu zaidi kuliko Qur'ani. Huku ni kuihama, ni miongoni mwa namna za kuihama Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Allah tabaraka wa taala, na maneno yanachukua uzito wa msemaji. Yani Qur'an ukisoma herufi moja, Qur'ani sio kiumbe kwa madhehebu ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo herufi moja ya Qur'ani hailingani na mbingu na ardhi na arshi na kurusi na viumbe vyote, kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu si kiumbe. Watu wanaweza kuwa hawaelewi. Akija hapa mkuu wa wilaya akazungumza neno litapata uzito wake, akija mkuu wa mkoa litapata uzito wake, akija rais litapata uzito wake. Kwa hiyo maneno yanaendana na ukubwa wa yule anayezungumza. Tatizo si kusoma Qur'ani, tatizo ni yakini na Qur'ani unayosoma. Kwa sababu sisi tunapata kesi nyingi, mtu anakuambia mimi nasoma bana adhkari zote za usiku za asubuhi, lakini bado naona 1, 2, 3, 4, 5. Kwani wewe unapochukua kidonge ukanywa una wasiwasi kwamba kile kidamu hakiwezi kukutibu? Si una imani na una yakini? Basi imani na yakini inatakiwa iwe kubwa kwenye Qur'an, kwa sababu haina mashaka kwamba itakutibu, yawe maradhi ya roho, yawe maradhi ya kisheitani, au yawe maradhi ya mwili. Muda hautoshi, dakika zimekwisha. Basi na kamba siku zote inakatikia pabovu, kamba inakatikia pabovu. Kwa hiyo tutosheke na haya ambayo tumeyazungumza. Mwenyezi Mungu atupe imani ya kujitibu kutumia kitabu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.